Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Ndemfo Omari, natokea Kiteto, ni mchungaji. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kushuhudia kwenye madhabahu hii. Nilikuwa ninasumbuliwa na roho ya ghadhabu. Nilikuwa napata ghadhabu inanikaba, na kwa bahati mbaya nikapewa wasaidizi walevi, wavuta bangi. Yaani mpaka saa nyingine ikawa na wachapa viboko. Kwa sababu saa nyingine anaweza akaja tu, unamlipa hela kwa masaa mawili anarudi akwambia nimemaliza. Ikanisumbua kwa muda sana. Kwa bahati nzuri nilikuwepo kwenye ibada wakati wa kuhitimisha changizo la generator. Mchungaji akasema kuna watu wanaosumbuliwa na ghadhabu. Alipotamka habari ya ghadhabu akasema kuna kitu kinakushikaga hapa. Akasema mimi ilikuwa kinanishika na tamani kupiga mtu kichwa. Basi na mimi muda ule aliposema lile neno, alipokemea ile roho, nikasikia imeshuka ikateremka ikaisha, mpaka sasa haijanisumbua tena.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Oh.
La mwisho, ninashukuru Mungu nimepata neema ya kushiriki semina mara mbili za watumishi. Nimebarikiwa sana na semina, lakini pia nilishangaa sana ukarimu wa kanisa la Yordani pamoja na mtumishi kwa jinsi ya ukarimu waliofanya bila kujali dhehebu na aina yoyote ya mtu. Kwa kweli nimebarikiwa sana na hizo semina, kimekuwa chuo kikubwa kwangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Kenneth Twinzi. Niko na mke wangu anaitwa Simon.
Karibu Shemasi.
Tumekuja leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekuwa akitutendea tangu tumekuja kwenye hii madhabahu. Tunakumbuka tulikuja hapa ni tangu mwaka 2020 nikiwa nipo katika hali ya mateso makubwa sana, nikiwa nimetembea kwa waganga wa kienyeji wa kila namna, lakini haikufaa kitu mpaka nilipofika kwenye madhabahu hii Mungu alivyoniponya kama nilivyowahi kushuhudia mwaka 2021.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu kama alivyotambulisha naitwa Kenneth Twinzi. Na huyo hapa ni mke wangu, na huyo hapa ni uzao wetu, mtoto wetu anaitwa Karik. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Nakumbuka mimi nilianza kuugua ikiwa 2019, ambapo nilikuwa nikiugua nikawa naona kama ni kitu cha kawaida kinaisha tu. Lakini kabla ya hapo, usiku wa 2019 ilikuwa ni miezi ya watano na wa sita hivi, nikiwa nimelala usiku nikaota ndoto nalishwa kitu kama maini. Lakini nadhani wote tunaelewa maini ya ng'ombe ukiyapika ukila jinsi zile chenga zinavyobakigi mdomoni. Sasa baada ya kutafuna usiku ule nikashtuka usingizini, nikawa natema mate, nikachukia sana, afu nikalala tena. Asubuhi nikamsimulia mwenzangu, bwana nimeota nimekuwa nakula ila sielewi nikula nakula kitu gani. Akasema uliomba? Nikasema hata sikuomba, niliendelea tu kulala. Alisikitika sana mwenzangu, akasema ungeomba ingekuwa nzuri zaidi. Lakini nikasema basi. Zikapita kama siku tatu hivi, asubuhi nikaamka vizuri tu, lakini tumbo limejaa sana. Nilianza kucheua hali fulani kama mtu aliyevimbiwa. Nadhani wote tunajuaga hali ya mtu aliyevimbiwa anavyokuwa akicheua harufu mbaya. Nilikuwa nacheua harufu mbaya ambayo hapo ndani walikuwa wanatoka nje, wanafungua madirisha, wafungue milango, nacheua harufu mbaya toka asubuhi mpaka jioni. Ilinichukua siku mbili.
Kwenda hospitali najaribu kupata dawa za kupunguza, lakini haikusaidia. Mpaka baada ya siku mbili hivi ile hali ikatoweka. Baada ya kama wiki mbili hivi nikaanza kusikia kitu kama kinauma upande huu wa kulia. Nasikia kitu kama kinauma na kinaniuma baada ya njaa. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Nikaanza kufuatilia, nasema hii ni nini? Nikienda hospitali wananiambia, na hata nikimsimulia mtu yeyote kwa jinsi ninavyojisikia, anasema hiyo hapo itakuwa vidonda vya tumbo. Nikasema yes, na hata vidonda vya tumbo vinafanyaga hivi. Ngoja niende hospitali nichukue dawa. Naenda hospitali nachukua dawa, wanasema hii itakuwa ni vidonda vya tumbo tu, hamna kitu kingine. Si njaa ikiuma ndio panauma? Yes. Nilitumia kila aina ya dawa za kuweza kuondoa ile hali, lakini ilikuwa inasumbua. Nikaanza kufuatilia vipimo, akinicheki ultrasound anaona hapana kitu. Baada ya hapo nikaanza kwenda hospitali kubwa ya Haydom, kwa ukanda ule ndio hospitali yetu ambayo ni kubwa zaidi. Wananicheki hapa ambapo ndio wanaonesha kwamba ndio panapouma. Wanasema mbona hapana shida, au yani wakawa wanaleta majibu ya kukisia kwamba inawezekana kwenye nyongo kuna shida. Basi kama ni nyongo, hebu katumie dawa hizi zitamaliza. Baada ya siku 7 utarudi tena. Nikachukua, nikaondoka, nikarudi tena, bado hapaponi. Wakati huo niko Hanang Katesh pale mjini. Nyumbani ni Mbeya. Wanaendelea kunipigia simu na mimi naendelea kuwataarifu kwa sababu ni kijana wao mdogo. Baadaye 2020 sasa, mwezi kama wa 4 ule, wakanipigia simu, nasema bwana, vyovyote ulivyo tunaomba urudi nyumbani. Basi nikakusanya familia yangu tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani, nadhani wote tunazijua taratibu zetu za vijijini kwetu jamani, tulikotokea. Bado hali ni ile ile ya kuamini kwamba huyu atakuwa amefanyiwa hivi, kwa hiyo cha kumuokoa ni kwenda kwa mganga. Nilianza kutembezwa kwa waganga. Tulitembea kwa mganga wa kila aina. Anakuagua hivi na hivi, anakueleza hivi na hivi, unaona kama ni kweli hivi. Anaongea, alafu anasema unaumwaga usiku. Naambia ndio, naumwa sana usiku. Na ni kweli naumwa usiku. Anasema mtoto wenu halali. Naambia kweli halali. Wakasema sasa hii hapa tunaenda kukomesha. Wakanipa dawa, nanipa dawa. Ukafika muda baada ya kuona sasa hii idadi ya waganga niliyotembea, afu sioni matokeo yoyote. Nikamwambia kaka yangu mkubwa, nikamwambia kaka, nasikia niko vizuri. Nikarudi Kateshi.
Sawa.
Siku narudi Kateshi, nilirudi kama mganga wa kienyeji. Nimefungashiwa mzigo wa madawa, kila aina ya dawa. Akasema hii hapa utaenda nayo, utafunga ukuta huu. Mganga huyo ananielekeza utafunga ukuta huu kwa sababu wachawi huu wanaingilia kutani. Utaweka ukuta huu, utaweka na ukuta huu, utaweka na ukuta huu. Nikafika nazo zile dawa pale nyumbani. Naomba mwenzangu, nimekuja na hizi dawa, tunataka tufunge ukuta huu, tufunge na ukuta huu. Akawa ananisihi sana, anasema hebu sio ungeacha tu. Lakini sasa ubabe wa wanaume na wenyewe. Ambia no, hebu ngoja tufunge tu bwana. Hawa watu wametusumbua sana. Nikaweka ukuta huu, nikaweka ukuta huu. Sasa usiku ule nawaza hivi si kwa sababu mganga yule aliniambia kwamba ukifunga hizo dawa atakamatwa mwenyewe, au utamkuta amekaa kwenye kochi ya sebuleni. Nikasema sawa. Nikasema huyu leo nataka kuwaonyeshea leo. Nikafunga kila sehemu. Usiku ule nimelala, yani usingizi kwanza hauji. Najaribu tu kuchungulia kule sebuleni atakuwa ameshakuja, ameshakabatika. Kwa sababu bado naona kama hii hali sitaki kabisa. Zile dawa nikiamka asubuhi nikikaa sebuleni pale naziangalia. Mbona kama mimi ndio mchawi tena? Yaani nikawa nahofia, nikawa naingiwa tena na hofu. Nikapanda kuzitoa zile dawa, nikanyofua, nikanyofua, nikanyofua zote. Nikaziweka kwenye mfuko tukatupa jalalani. Mwenzangu wakati nipo nahangaikia hilo, yeye anasema twende kanisani ukaombewe. Nasema bwana, mimi niko hapa ndani, Mungu ananiona. Wewe unafikiri mpaka mimi niende kanisani? Anasema bwana, twende kanisani. Baada ya hapo ilikuwa ni Jumamosi. Sifunguagi mara nyingi Channel 10. Siku hiyo nimejikuta tu nimefungua Channel 10 naangalia. Akaingia mwenzangu. Akakuta mahubiri yanaendelea saa 8 mchana. Akasema, wewe, huyu mhubiri ndio nilikuwaga namtafuta. Huyu mhubiri wanasemaga yuko Arusha. Nikisema huyu hebu ngoja nichukue namba zake. Nikachukua karatasi haraka haraka nikaandika kwenye kalamu, nikaandika ile namba. Baada ya mahubiri kuisha tukapiga simu madhabahuni hapa, wakatuelekeza kwamba iko sehemu fulani sehemu fulani. Asubuhi nikasema hata kama nimeumia namna gani lazima tuende kanisani. Tukaondoka mpaka kufika hapa kanisani asubuhi hiyo, niko hoi. Tumefika getini hapo tukapokelewa vizuri sana na uongozi wa hapa, na washukuruni sana viongozi wote waliotupokea. Tumefika pale tukaingia hapa. Mimi mawazo yangu yote tunakuja njiani huko nasema lazima tukamuone yule askofu. Lazima nikifika nionane naye.
Nikifika pale lazima tufanye namna yote tuonane naye. Tulivyoingia tu hapa, moyo wangu ukasema yani ikawa ile tu unamuona amekaa pale ni kama vile nimetoa mzigo. Alivyosimama alianza kuhubiri, alisoma neno lile akahubiri sana. Ikafikia hatua akasema kuna mtu namsikia anaumia ubavu huu upande wa kulia kwa ndani. Yaani ilikuwa very specific kwamba kwa ndani, na ndivyo nilivyokuwa nikisimulia yeyote ambaye alikuwa nikimkuta nikiumwa. Sasa nikasikia mbona huyu anaongea kama mimi ninavyoumwa. Nilisimama pale nililia kwa sauti. Wahudumu wakaja pale wakanibeba, walikuja wakanilaza sehemu hii hapa nikiwa naumia sana, naumia mno.
Kuna mtu ana shida ya ubavu upande wa kulia. Unaona shida kwenye ubavu wako upande wa kulia ndani. Tatizo hilo Mungu analigusa, linaondolewa hilo tatizo. Roho Mtakatifu ananionyesha huko ndani, ananionyesha huko, ananiambia nagusa huyo mtu, huyo mtu namgusa, maana alisimama saa ingine haamini kama mimi nasema, haamini kama mimi Mungu nasema. Anaguswa na kuponywa hapo hapo kwa jina la Yesu. Haijalishi una uvimbe, haijalishi una kansa, haijalishi, inaponywa. Walikunenea huo uvimbe utakapotokea kwenye upande huu, iwe ni mauti, inaondoka, inaondoka.
Baadaye akasema, kijana amka. Nikaamka, nimepata nguvu kuweza kusimama. Lakini akaniambia, Mungu ananiambia hivi, katulie nyumbani. Kulikuwa na kitu kibaya sana, lakini Mungu anakuponya. Kufika mwezi wa 11 mwishoni wa 12 nikaanza kubadilika, na mimi mwenyewe nikaanza kula vizuri, kula vizuri mpaka mwezi wa 12 wote huo hali yangu iliendelea kuwa vizuri, iliendelea kuwa mpaka mwezi Januari mimi ni mzima kabisa. Namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Ushuhuda unaendelea.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Amen.
Tumeendelea kuishi hapa na tumeendelea kumshukuru Mungu sana pamoja na familia yangu. Nikawa nimefanikiwa na kupata uhamisho wa kikazi kuja hapa, na katika kuhamia hapa lakini bado niliweza kuja kupata changamoto fulani kazini ambazo zingine zilipelekea hata kuzuiliwa nisipandishwe daraja. Lakini siku moja tupo kwenye mkutano Singida, askofu akahubiri akasema mnakwenda kuinuliwa kupandishwa vyeo. Nikawa nawaza nasema nitapandishwaje? Wapendwa, niliweza kupandishwa daraja mwezi wa 6. Wakati serikalini watu wamezoea kupandishwa daraja mwezi wa 7, nilipandishwa mwezi wa 6. Nikamshangaa Mungu sana.
Hallelujah.
Lakini jambo lingine, nimekuwa nikikutana na vita nyingi sana kazini, vita za ovyo ovyo, maneno mengi ya kusemwa semwa sana. Nikija kanisani na tunasikiza neno linasema, ukimsikiza askofu akihubiri unasikia tu anasema usijibu kitu pale unapokuwa ukisemwa vibaya, msijibu, msijibu. Nikienda kazini nasemwa, yani anasema maneno haya, anasema haya, unakuta unabidi unyamaze tu. Sasa katika kunyamaza kule, wafanyakazi wengine wakawa wananiuliza, hivi huyu jamaa atakuwa anakunywaga kiroba ndogo eh? Wanaulizana. Sasa yule anayemuuliza mwenzake anamjibu, hapana, huyu jamaa ni mlokole huyu. Ameokoka kabisa huyu. Kweli eh. Sasa maneno yote anayosema haya hata haongei, hata hajibu kitu. Sijui ilikuwa nini. Basi yakawa yananifikia hayo maneno na mimi nikawa nawasikiliza. Lakini siku moja yule jamaa aliyekuwa anahoji hivyo akanifuata akasema, hivi kaka, uko wapi wewe? Mbona tunakuona maneno mengi yanasema alafu hatuoni ukijibu? Nikamwambia bwana, mimi na mimi nayasikia, lakini sasa utafanyaje? Si ndio yanasemwa tu. Basi tukaendelea hivyo. Siku moja akasema, bwana, naomba tuende wote kwa kanisani kwako huko. Tukaja naye hapa mpaka kanisani, akafurahi sana siku tumekuja hapa. Baadaye mpaka mimi bado nipo kazini, yeye anakuwa ameshatangulia, ananiambia utanikuta. Namkuta ameshafika huko.
Yesu makofi.
Basi tumeendelea na nimeendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kunitetea, ameendelea kututetea sana. Jambo lingine ni askofu tena aliendelea kuongea kwamba Mungu anaenda kuwapandisha vyeo, anaenda kuwainua, anaenda kuwainua, anaenda kufanya hivi, anaenda kufanya hivi. Na nikisikia hivyo mimi nawaza, nasema hivi, mimi kwangu atafanyaje? Hivi mimi na shule mimi sitaki kurudi. Mimi nataka niendelee tu na kazi, niendelee na maisha yangu, lakini masuala ya kurudi shule kwenda kukaa darasani sitaki. Sasa cheo nitapandaje?
Lakini nikawa napokea, nasema Mungu na mimi fanya utakavyoona inafaa. Sasa tukashangaa tunaambiwa wanahitajika watu wanaotakiwa kuwa wasajili wa TBS. Ha! Nikashangaa nipo huko. Nikamshangaa sana Mungu. Baadaye nikakumbuka maneno ya askofu, alikuwa anasema ukiona Mungu anaongea jambo kwenye madhabahu, kuna jambo linaweza likajitokeza, ni kama vile ni utaratibu tu wa serikali. Lakini wewe unachotakiwa kukumbuka ni kwamba Mungu alisemaje, ndipo yanapotokea yepi yanayotokea. Nikasema huyu ni Mungu tu. Kwa hiyo nikawa namshukuru sana Mungu. Jambo lingine leo ambalo tumekuja kumshukuru Mungu pamoja na uzima wote ambao ameendelea kutupatia, tunamshukuru sana Mungu kupitia madhabahu yake hii, ni kwamba Mungu ametubariki bonge la nyumba. Tuna nyumba yetu. Amen. Amen. Tumeishi kwenye nyumba za kupanga. Ni kweli kodi zilikuwa hazisumbui, na zilikuwa hazisumbui kwa sababu moja. Askofu alikuwa anasema yeye aliteseka sana kulipa kodi, kwa hiyo watoto wake hawatateseka. Kwa hiyo yale maneno yake, hata huko nilikokuwa nikiishi nasema siwezi kuteseka kodi kwa sababu askofu alishateseka, huko hatuteseki tena. Kwa hiyo hata siku nisipokuwa na kodi, nikikopa tu kwa mtu yeyote, nakopa, nalipa, alafu wakati wa kulipa nailipa tu kiwepesi tu, yani maisha yanakuwa yanaenda vizuri. Mpaka sasa mwaka jana wakati anasema hekalu litakavyokuwa likiinuliwa na watu mtaendelea kuinuliwa, nikasema Mungu tatuinuaje? Mungu ametupa nyumba. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kweli familia tunamshukuru Mungu ametupatia nyumba, ni utukufu wake tu. Sisi kwa nguvu zetu za kufanya kazi tusingepata nyumba. Tunamshukuru Mungu. Lakini lingine Mungu amenifungua binafsi. Mimi nilikuwa na hasira sana, yani hata kazini kwangu mimi ukiniuzi tu kidogo hasira zangu ni nyingi. Kingine Mungu amenifungua ufahamu na kuaga na waza na waza mpaka napitiliza, yani nawaza mazuri mabaya, mpaka hata nikikaa kuomba naweza nikawa naomba nikapitiliza hadi kulala usingizi, nashtuka kumbe nilikuwa nasali Mungu, lakini amenifungua hilo. Lingine ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8, wakati mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwaga napiga picha kwenye ndoto, yani namuona mtu akinipiga picha. Sasa sikuwahi kujua kama ni shida, lakini ilikuwa mwezi wa 8 baba alisema tuwe na maombi ya siku 3, lakini katika yale maombi tule vitu vyepesi. Mwisho yale maombi baba akasema Mungu atawafungua na mambo magumu ambayo hamkuyajua. Binafsi tu niliwaza nikasema hivi jambo gani Mungu atanifungua gumu, nikaishia hivyo. Lakini ilikuwa Jumapili yake baba akasema kuna mtu anaonaga anapiga picha kwenye ndoto zake. Kweli ilikuwa ni mimi, nilihisi kama mtu ametia moto wa kiberiti kwenye mwili wangu wote, niliwaka moto. Namshukuru Mungu kuanzia hapo mpaka sasa niko salama, namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Hongereni sana.
Kwa majina naitwa Nora, nimetokea Dar es Salaam.
Sawa.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Nilikuja hapa nasumbuliwa na majini mahaba na mizimu pamoja na faraka kwenye ndoa yangu. Wakati ninavyoendelea kuhudhuria hapa nikaanza kupona baada ya siku na siku. Nilikuja nimezeeka, yani nimekuwa mzee kabisa. Wakati ni binti mdogo, ukiniangalia nimechoka kutokana na mapito nilikuwa nayapitia. Lakini ilipofika kuna siku mtumishi alisimama hapa akasema watu wenye magonjwa waje mbele. Mimi nikawa nimekuja, mtoto wangu ndo alikuwa anaugua. Nilipofika hapo mbele akawa ameniombea. Ilikuwa lile jini mahaba nahisi lilipanda pale, nikatamani hata kupigana na mtumishi, maana nilikuja kuangalia kwenye mtandao, nilijisikia vibaya sana.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
We nani?
Mahaba.
Mahaba. Sasa mahaba unakuwa mkali hivyo. Kwa nini?
Unajua tumemuondoa kwenye ndoa yake ili tumchukue nyota yake.
Mem?
Wewe unafanya nini? Unataka nini?
Unataka nini? Unataka umrudishe?
Uondoke. Uondoke.
Tuondoke wapi? Arudi kwa yule mwanaume ili awe tajiri? Haiwezekani. Mimi na wewe leo.
Ah. Kumbe una nguvu. Umekaa wapi?
Kwenye kiuno.
Kwenye kiuno hapo.
Na mgongo.
Na mgongo. Mko wangapi?
Tuko wawili.
Wawili. Chini mahaba. Mnakuja kushindana na mimi. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kiuno mpaka kwenye mgongo. Moja kwa moja mpaka kuzimu. 1, 2, 3. Come out! Uko huru mwanamke. Uko huru. Nuka. Naitwa nani?
Nora.
Nora. Unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Ulikuwa unajua tatizo lako?
Hapana.
Uko na jini mahaba.
Tulikuwa tumeachana na bwana wangu.
Mmeachana na ndoa.
Amenikataa kabisa.
Kwa nini amekukataa?
Sijajua sababu.
Hilo jini linatokeaje kwako?
Ilikuwa linanitokea usiku muda mwingine asubuhi kama mwanaume.
Kama mwanaume. Mnalala naye?
Ndio.
Hilo ndio limekutenganisha na ndoa yako. Alafu unakuwa mtu wa hasira.
Ndio, ni kweli.
Kamwombe mume wako msamaha.
Sawa. Sawa.
Mwambie nilikuwa nimefungwa na nguvu za giza.
Sawa.
Nisamee mume wangu.
Ndio.
Si unampenda mume wako?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na watoto wangapi?
Na mmoja.
Mmoja. Aka kaka alikuwa hapa? Nakubariki ukapata kibali mbele za Mungu na mbele za ndoa yako kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Toka hapo aliniambia nikamwombe msamaha mume wangu. Na nilipotoka nilipomwomba msamaha mume wangu, hata kabla sijaondoka hiyo siku nilikuta mume wangu amepiga zaidi ya mara mbili. Hakika nilimshangaa Mungu. Hakika nilimshangaa Mungu wa madhabahu hii kwa sababu ndoa ilikuwa imekufa. Hamna hata. Yaani tukiongea na ule mwanaume ni ugomvi muda wote. Kwenye simu ni ugomvi. Lakini sasa hivi mapenzi yamerudi upya. Yaani Mungu amenifungua na jini mahaba, lilikuwa kuna kitu kinatembea mgongoni. Hasira sasa hivi sina, nilikuwa na hasira yani hey.
Wewe hapo
Hasira sana. Na hasira yani hadi watu wananichukia wa karibu na mimi.
Hongera sana, Mungu akutunze kwa kukufungua. Baba, asante. Asante maana kazi uliifanya wewe. Na kutoka sasa naomba kibali kwa ajili ya vijana hawa na ndoa yao. Utukufu wako wafunike na kibali chako kikawe pamoja nao. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lea Barnabas, ni mshirika wa mahali hapa. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenitakasia jina langu. Mimi nilikuwa silipendi jina langu tangu nikiwa mdogo. Nishai kumwambia mamangu nikiwa mdogo, mbona wadogo zangu umewapa majina mazuri alafu mimi la kwangu baya?
Haya.
Mama akaniambia jina lako lilitumwa na bibi yako kwenye barua kutoka kijijini, wakasema ukizaliwa utaitwa hili. Kwa hiyo nilipewa majina ya bibi yangu.
Hapo sasa. Haya.
Kwa hivyo nikawa ninalichukia na nimeenda nalo hivyo, lakini nikawa namwambia Mungu nibadilishie jina. Siku moja ilikuwa ni Jumatano ya matamko, tulikuwa tunaomba, ukatamka kwamba unatakasiwa jina lako, unabadilishwa jina lako, halitabadilishwa lakini jina lako hilo hilo linatakaswa. Kwa hivyo kuanzia hapo nimejikuta nalipenda jina langu na silioni ajabu.
Oh. Kutoka hapo kalipenda jina lako kiitwa unajisikia vizuri.
Nalisikia vizuri, halinipi shida.
Wow. Mungu akubariki sana.
Amina. Na pia namshukuru Mungu amenitenga na roho za majini mahaba. Nilikuwa niliadhimia moyoni mwangu nikamwambia Mungu sitaki uzinzi tena. Kwa hivyo nilivyosema hivyo nikajikuta tu nikiwa nawatazama watu ninawatamani. Lakini tangu tumeombewa juzi kwenye semina ya kutengwa na mizimu najiona niko sawa, naona watu wote kawaida.
Unaona kawaida tu ni watu wa Mungu.
Ndio.
Mpe Yesu makofi.
Ilikuwa hadi kero, nilikuwa naona kero. Kwa hiyo saa nyingine nilikuwa natazama chini, siwezi kuwa nawatazama watu, kwa hiyo naona nitatenda dhambi labda nikiwatazama. Lakini kwa sasa hivi ninaona watu wote kawaida.
Yesu amekufungua, amekuweka huru kabisa.
Amina. Amina.
Na wewe ambao una shida hiyo uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adela Daudi
Ndio. Mtokea wapi?
kutokea Manyara.
Haya, ushuhuda wako, twende.
Ninamshukuru Mungu, nilipohudhuria ile semina ya mizimu, mtoto wangu alikuwa hawezi kukaa, shingo ilikuwa inalala hivi. Lakini nilipohudhuria hiyo semina, mtoto wangu sasa hivi anakaa, shingo imekaa vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Mtoto alikuwa shingo inalegea.
Inalegea na lalaza hivi, nikimkalisha atakai vizuri, lakini nilipohudhuria tu hiyo semina hiyo siku nimeenda kumkalisha, anakaa vizuri, shingo imekaa vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Hebu mkalishe. Oh. Hebu mkalishe mama. Shingo ilikuwa haiwezi kukaa hivi.
Hawezi kukaa hivi, yaani anafanya hivi mpaka anadondoka.
Mpaka anadondoka. Halo, anaitwa nani?
Anaitwa Jonathan.
Jonathan. Ah, mambo. Anatazama sema halo vipi? Jambo. Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu maana Mungu amemsaidia mtoto.
Namshukuru sana Mungu, amemsaidia mtoto wangu.
Mungu akubariki sana mama. Mpe Yesu makofi ya kutosha wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Flora Mkande, ninaishi Maryland, USA. Ninao ushuhuda wa kumshuhudia Bwana kwa maana amenitendea matendo makuu sana. Mwaka 2010 niligundulika na tatizo la damu ambayo platelets zile zinazofanya damu igande zilikuwa zimekwenda mpaka karibu milioni 1. Kipimo chake ni 150, 150,000 mpaka 450,000. Lakini zangu zilikuwa zimekwenda juu kiasi ambacho hata madaktari walikuwa na wasiwasi kwamba naweza nikapata clot, naweza nikapata stroke. Nimetumia dawa kwa muda wa miaka yote hiyo, hazishuki, zikishuka kidogo labda 900,000 ngapi. Lakini mwaka 2021 nilikuwa hapa mwezi wa kwanza tarehe 26, na mtumishi aliomba maombi mbalimbali kwa magonjwa mbalimbali na alitaja swala la damu. Nikasema Mungu naomba niguse. Nilivyorudi daktari wangu akaa, kila nikienda kwenye vipimo inakuwa vinapungua vinapungua. Akaniambia, what have you done? Nikamwambia ni maombi tu.
Amen.
Nikamwambia Bwana amenitendea. Kwa hiyo imekwenda inashuka, dawa zile zile ambazo nilikuwa nazitumia kuanzia kipindi hicho Bwana amezifanya zinafanya kazi mpaka sasa hivi nimefikia range.
Oh.
Nimefikia 431. Kwa hiyo niko bado kwenye range. Namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Amen.
Kwa majina naitwa Msafiri Peter Kayugu, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
Kipekee namshukuru Mungu sana aliyeniongoza kunileta mahali hapa.
Ndio.
Niko hapa kuyasimulia matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kupitia madhabahu haya.
Twende.
Mungu alinitendea, aliniokoa kutoka mauti. Tarehe 27 ya mwezi wa 7 2023 nilipata ajali mbaya sana ambao kwa hali ya kawaida siwezi kuielezea. Kifupi, nilipotea duniani kabisa. Nikuja kufufuka mwezi wa 8 nikiwa hospitalini.
Oh.
Ni cha kushangaza, kwa muda wote ambao nimekaa hospitalini nikiwa sijui mahali niliko, nilipokuja kurudishwa duniani, kuanzia siku hiyo hiyo sikuyasikia maumivu yoyote kwenye mwili wangu. Na ukiangalia mkono na mguu vilisagika kabisa. Ukiangalia picha unaweza kushangaa ni jinsi gani Mungu alivyotenda.
Mpaka kusimama hivi leo nilivyosimama hivi, na mkono ambao ulikuwa hautamaniki una ushirikiano mmoja mzuri sana. Ni namna ya ajabu sana kitu ambacho Mungu amekitenda kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na ameniponya kwa wepesi mno.
Amen.
Ameniponya kwa wepesi mno. Kliniki iliyopita madaktari wenyewe wameshangaa. Wanaambia sasa anza kujipanga uje tutoe chuma kwenye mwili wako.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amekupigania.
Namshukuru sana Mungu amenipigania.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Kuja hapa. Baba, nakushukuru kwa kuwa ulimtetea mtumishi wako na mateso haya yasikaribie tena katika maisha yake na mwili wake kutoka sasa ukawe na nguvu na viungo vyake siku zote, afanye kazi zote ambazo alikuwa anazifanya mwanzo. Katika jina la Yesu nimembariki. Amen. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Rosemary Marceli, ni mshirika wa mahali hapa. Kabla sijaja kwenye madhabahu nilikuwa naumwa na kichwa hadi nilipelekwa kwa waganga, nilichanjwa, nilipelekwa nikachanjwa hapa usoni, kifuani na hapa na kiunoni.
Kwa sababu ya kichwa kuuma.
Ndiyo.
Ehe.
Mimi namshukuru Mungu ameniponya kichwa nilivyokuja kwenye madhabahu.
Ndio.
Sijaumwa tena kichwa.
Tangu umekuja na ukaombewa hakijauma tena.
Ndiyo.
Oh, mpe Yesu makofi kabisa. Asante mama.
Kingine, namshukuru Mungu pale alipotoa maagizo ya kunywa maji lita 1.5 kwa wiki, Mungu ameniponya tumbo lilikuwa linawaka moto kila wakati.
Ndio. Ulikuwa na vidonda vya tumbo?
Ndiyo.
Oh.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo,
For those that are suffering from ulcers,
kama una vidonda vya tumbo simama.
if you have ulcers, please stand up.
Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tega umakini wako.
And you that you're watching us via media, please, if you are suffering from ulcers, please pay attention.
Mungu ananiambia nikuambie hivi.
The Lord told me to speak to you about this.
Nenda chukua maji ya lita 1.5.
Go and take water about a liter and a half.
Chukua na glucose.
And take a glucose.
Maji lita 1.5, chukua na glucose.
Take a water of a liter and a half and a glucose.
Changanya hayo maji
Mix in the water with the glucose.
na hiyo glucose Utayatumia kwa siku 7.
You're going to use it for 7 days.
Unapotumia asubuhi na jioni,
Once you use it morning and evening,
hapa katikati unaweza kunywa maji mengine mengi tu.
In here and between morning and the evening, you can drink another water, a lot of it.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand?
Utakuwa mtu wa kunywa hayo maji.
You'll be drinking that water.
Na unachukua hayo maombi ya siku 7 wakati unakunywa.
And you'll be praying for 7 days as you're drinking the water.
Na kujitakasa.
And purify yourself.
Kutoka hapo, Mungu ataingilia kuondoa sumu ndani ya tumbo lako.
From there, God will intervene and remove the poison in your stomach.
Na ndani ya siku hizo 7 Mungu ataingilia kati, vidonda vya tumbo vitaondoka, ile sumu itaondoka, na mtakuja Jumapili hapa na ushuhuda mkubwa, Mungu amewafungua.
God gonna intervene, the poison gonna disappear, the ulcers will be gone, and the next Sunday you're gonna come here with a testimony.
Na mtakuwa watu wa furaha kubwa.
And then you're gonna be a joyful people.
Ndipo utashangaa, utasema kumbe Mungu anasemaga neno lake na kulifuatilia.
And then you're gonna wonder on how God speaks with his word and follow it.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for listening.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo baada ya maagizo hayo ukaenda kufuatilia kwa uaminifu, tumbo limepona.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi ya kutosha. Mungu akubariki sana. Na natamka uzima wako na mateso haya yasirudi tena, na ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaya Hoza Ngugi, natokea Tanga, wilaya ya Korogwe. Kuanzia wakati ambao nimefahamu mahali hapa, nimeanza kuja hapa tarehe 1 2023. Mimi maisha yangu yalikuwa hayana mwelekeo.
Ndio.
Na nilikuwa ni mtu wa kutangatanga, nilikuwa sina kituo maalum, na nilienda chuo cha Biblia nikawa sina mahali pa kutumika. Lakini mimi baada ya kuja hapa, Mungu aliponifungua, sikumbuki kwamba ilikuwa ni mwezi wa ngapi, katikati ya 2023, siku tatu za semina ya matendo makuu ya Mungu, Mungu alinifungua pale.
Ndio.
Baada ya kunifungua mimi ndio nikapata nafasi ya kwenda mahali pa kutumika.
Okay.
Nikaenda kupata eneo la kumtumikia Mungu. Nakumbuka kuanzia mwezi wa 11 2023 nikaanza kusimama rasmi kumtumikia Mungu huko huko Tanga, wilaya ya Korogwe.
Sawa.
Amina. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu amenitetea.
Amen.
Hilo ni la kwanza.
Amen. Ndio.
Na la pili, nilikuwa sina mahusiano mazuri na familia.
Ndio.
Yaani kuanzia nimpokee Yesu nilikuwa sina mahusiano na baba wala mama. Lakini baada ya kuja hapa tena, nirudi tena 2024, Mungu akanitendea matendo makuu, na Mungu ndio akaja akanikutanisha na baba na mama, na mpaka sasa mimi nafurahia familia yote, namfurahia mama, namfurahia na baba. Na mpaka imefikia hatua mimi hata nikimpa baba fedha anapokea. Amina. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki, asante kwa hayo aliyokutendea. Ubarikiwe sana. Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Glory Johnson Lukumai. Namshukuru Mungu leo sana kwa matendo aliyonitendea. Nitakuwa na shuhuda mbili. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniponya na roho ya jini mahaba. Ilinitesa kuanzia 2002, nakumbuka kabisa nilikuwa na miaka 5. Ilinitumikisha sana, lakini kuna mwaka jana kuna binti mmoja alishuhudia hapa, Mungu amemponya na roho ya masturbation, na mimi nikalia sana, nikamwambia Mungu ukiniponya na mimi nitashuhudia, haijalishi ni ngumu kiasi gani kwa sababu imekaa nao muda mrefu. Lakini Mungu ameniponya. Nilikuwa na mawazo mabaya, nilikuwa na masturbate sana, nilikuwa sitaki kabisa mahusiano, na wakati mwingine nilikuwa sitamani, sijisikii kuolewa, lakini Mungu ameniponya kabisa kabisa. Namshukuru Mungu sana sana sana. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu ameniponya na roho ya hasira. Nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Nilikuwa mtu akinikasirisha mpaka niende hospitali, baba ananichukua ananipeleka hospitali, nilikuwa nazimia kabisa. Wakati mwingine nilikuwa najikata, nina alama mikononi, nilikuwa najikata kabisa, lakini sijui ile roho iliondoka lini. Sasa hivi hata mtu anifanye nini, sina hasira kabisa. Namshukuru Mungu sana.
Kanisa la Bwana, mjambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa John Paulo Baruani, nimetoka Kongo kama nilivyotanguliza kusema.
Sawa.
Baada ya kufuata kwenye mtandao katika kupekua simu, Mungu alikuwa ananiongoza, nimeenda kupata madhabahu hii kwenye simu. Nikaanza nikajisikia ndani ya moyo wangu niwe ninaifuatilia, nikaanza kuifuatilia, nikawa ninajengeka kiroho kabisa kwa vingi ambavyo nilikuwa visikia, ambavyo baba mtumishi wa Mungu Sumbe huwa anavisema ni tofauti na watumishi wengine kama tumekwisha kuona na kuwasikia. Nikawa nasikia kwamba hapa ni madhabahu ambayo iliyo sahihi, nikajisikia kuwa nafuatilia wakati wote. Na baada ya kufuatilia nilikuwa ninaonyeshwa, ninapandishwa kiwango cha uinjilisti, maana mimi nilikuwa nachaguliwa mwinjilisti mahali ambapo na kuwa ninashiriki mahali nakaa.
Ndio.
Lakini baada ya kufuatilia ibada hii ilipita mwaka jana hapa, siku za karibu hapa, baba alisema wengi watakuwa wanainuliwa zaidi kipawa cha uinjilisti, wengi watakuwa wanainuliwa. Lakini ikawa kwangu mzibitisho wakati aliposema baba, nikawa ninaona kwamba ninainuliwa. Ninashukuru Mungu kwa kuwa nimeinuliwa katika huduma ya uinjilisti.
Amen. Amina. Asante.
Nashukuru Mungu sana kwa kuwa kanisani kwetu nilikuwa nachaguliwa kwa kama vile karani au mwandishi, lakini ilikuwa nachukuliwa cheo changu kama vile cha kawaida. Lakini baada ya kusikia injili ya baba, Na maagizo yake pia akawa anasema kwamba kuna wengine watakuwa wanainuliwa kwenye makazi. Ikawa hiyo siku Jumapili yake ilikuwa mbele inafuata, nikawa ninakamilishwa kabisa rasmi kuwa mwandishi, na hata nikawekewa mahali pangu na baraza yangu ama na ofisi yangu kamilifu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameniinua kwa njia.
Hongera sana. Mungu akubariki. Baba, asante kwa kile ulichoweka ndani yake. Endelea kukipanua kwa ajili ya utukufu wako, na ninambariki katika jina la Yesu. Amen. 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 Shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Charlotte. Mimi ni mkaaji wa Kongo.
Ndio.
Alafu niliunganishwa na madhabahu hii kupitia mitandao.
Amina.
Nikasikia hamu nikuye na mimi nishiriki.
Sawa sawa.
Nikafika hapa, nilikuwa na magonjwa ya presha ya kupanda na tiroide na goitre ilikuwa.
Goita. Oh.
Kisha magonjwa yale nilitunziwa mwaka 17, haikupata suluhisho. Walinipatia madawa kusema magonjwa ishuke, ile tiroide ishuke juu wanifanye operation, ikashindikana. Nikakuja nikafika hapa, wakati wananiombea juu ya magonjwa nikaomba juu ya pressure.
Ndio.
Lakini wakati niliporudi kufika nyumbani, pressure ikapanda tena zaidi kushinda vile nilikuwa mbele. Nikasema sasa mimi natoka kwa maombi tena pressure inapanda hivi namna gani? Ikanibidi niende kwa hospitali. Kufika kwa hospitali bakanifanya examen yote ya mwili mzima. Wakaja wakakuta tiroide imeshuka kwa kawaida, kwa gizi wanaweza kunifanya sasa operation.
Oh.
Wakati mganga wangu alipoona pressure inashuka, akashangaa, akaita mwenzake akasema, na mgonjwa wangu ambao nimetibu tangu mwaka 2019, mwaka 2019.
Ndio.
Alafu confinement ikakuta wakati ya magonjwa ya corona ilifika, wakafanya confinement, nilikuwa natunziwa Burundi. Mwaka 2 ile sikupata dawa, sababu dawa ilikuwa natoka Burundi ama Rwanda.
Ndio.
Kwa mwaka 2 ile sikupata dawa, alafu mganga wangu akashtuka kuona jinsi tiroide imeshuka.
Oh.
Mara moja ilikuwa siku ya 4 sitasahau, akaprograme kunifanya operation. Akaniambia uko tayari? Nikasema niko tayari. Bakanifanya operation. Tangu walinifanya operation na gizi nilitoka kwa hospitali sikusikia maumivu, sikuonaka damu, na mpaka sasa cicatrice haiko.
Oh. Pe Yesu makofi kabisa.
Na tena baada ya kunifanya operation pressure ikashuka. Pressure ikashuka, nikakuwa kwa kawaida.
Uko sawa kabisa sasa.
Sawa kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema kwetu. Tuna kila sababu ya kusema Mungu ameendelea kututendea.
Majina.
Kwa jina naitwa Henagen Hondia Masulu.
Amen.
Mimi ni yule niliyetoa ushuhuda, nimeumwa kichaa miaka 7 na nimeleta uthibitisho wa hospitali nilizopitia.
Ni kweli. Oh.
Bado ninaendelea kusema Mungu amekuwa mwema kwetu.
Ndio.
Mtoto wangu huyu Mungu amemfanikisha, amemaliza form 4 kwa kiwango cha ufaulu cha hali ya juu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Vile vile ninamshukuru Mungu kwa sababu baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu sikuwahi kujua kama nilikuwa na roho ya ukahaba. Lakini baada ya kufika kwenye hii madhabahu nimefunguliwa na hiyo roho ya ukahaba kwenye semina iliyofanyika mahali hapa mwezi wa 4 mwaka jana.
Amen. Amen. Amen.
Vile vile nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtoto. Ameendelea kuwa baraka kwetu na familia kwa ujumla. Basi niseme Mungu atukuzwe kwa yote.
Amen. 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 Uliumwa na hali ya ukichaa miaka 7 ulishuhudia.
Ndio baba.
Ulienda hospitali na wakakuandikia na uthibitisho huko?
Hii hapa ni hospitali ya Mirembe ambaye nilipelekwa hadi Mirembe, Dodoma.
Ni hospitali ya Mirembe. Oh. Mpaka Mirembe.
Mirembe.
Hebu onyesha hiyo watu waweze kuona. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo alikuwa hospitali ya Mirembe na kuthibitisha kwamba mtu huyu alikuwa na tatizo hilo ambalo mhusika alishuhudia. Lakini Mungu amemponya na ndio maana na familia yake pia inafunguliwa na inaendelea vizuri. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Anselm Joseph Temba, nimetokea Moshi. Nina ushuhuda ambayo matendo makuu Mungu ambayo amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa ninaumwa na nikapelekwa KCMC ICU.
Ndio.
Na baada ya kupelekwa ICU, ndugu zangu walifikiri kwamba nishakufa, wakatangaziana, wakapigana simu kukaa vikao.
Ulipelekwa ICU ukiwa hali mbaya, ukiwa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari.
Oho.
Na
Na baada ya hapo ukiwa ICU nini kimeendelea?
baada ya kutoka ICU nilirudishwa wodini na baadaye nikaruhusiwa kwenda nyumbani, nikaandikiwa sindano na madawa na mashine ya kujipima. Nikaambiwa dawa hizi tunakuandikia utazitumia mpaka siku utakapokufa, usiache kuzitumia wala kuchoma sindano. Kwa hiyo nikawa nimefundishwa hata namna ya kujichoma sindano mwenyewe.
Ndio.
Lakini tatizo hilo nilikulipokea rohoni, nisema hii ni mitego ya adui. Nilipofika nyumbani, mke wangu uaga anakujaga hapa kuabudu, ndo
Mke wako anakujaga na kuabudu hapa.
alikuwa anakuja hapa kuabudu, na baadaye akawa ameniunganisha kwenye simu, kwenye YouTube kusikiliza ibada ambayo inayoendelea hapa, watu wanavyofunguliwa.
Sawa. Ndio.
Na baadaye nilivyoona nikasema kwamba nikikanyaga kwenye kanisa lile na hiyo kisukari imekufa, imeondoka kabisa, wala sitahitaji kutoka mbele kwenda kuombea.
Ndio. Ndio.
Yaani nikifika kwenye ile kanisa, kwenye ule uwepo wa Mungu, kisukari kitaondoka.
Kwa hiyo ukaweka dhamiri hiyo.
Nikaja hapa kanisani, watu wanaotoka mbele wanaoumwa, lakini mimi nikasema mimi uponyaji wangu utapokea hapa kwenye kiti jinsi nilivyomwahidi Mungu.
Ndio.
Cha kushangaza nilivyo watu wanaombewa hapa, nilipokea uponyaji wangu hapa hapa. Nilipofika nyumbani nilienda kupima, nikakuta kwamba nimeshapokea uponyaji.
Amen. Amen.
Uliporudi kwenda kupima ukakuta
Nimeshapokea uponyaji,
umepokea uponyaji, kisukari kimeisha.
kisukari kimeisha. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia mwanzoni nilikuwa mpaka inafika 20, 25, lakini nilivyotoka tu hapa kwenda kupima nikakuta imeshafika 5.6.
Oh. Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. He's standing here to the altar of God to give glory to God. God have healed him from diabetic. He was diabetic and he was in a very bad situation. He was taken to the hospital. He went through coma, but God saved him through the wife that is a member in this church. He introduced him on watching the man of God on social media. He placed his trust into God, telling him, the moment I step my foot in that altar, with the presence of God on that place, I'll be healed. And that is what happened. And here he is today to give glory to God that he is healed.
Mungu akubariki sana baba kwa kukuponya.
Amen.
Mke wako yuko wapi?
Tumishi. Raheli mke wangu.
Raheli mke wa mtu. Wow, mshangilie mama, watu wanakimbia kabisa.
Clap for her.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka niseme, wewe ndio mke mtu.
Ndiyo
This is
Huyu ndiye baba.
baba askofu, ndio mume wangu.
his wife.
Kile alichosema ndivyo ilivyokuwa.
Ni kweli kabisa baba askofu,
Kwa hiyo aliteseka na hali ya kisukari.
kabisa kabisa.
Oh.
Alikuwa ICU, akakaa ICU wiki moja na nusu. Wiki moja ndo akahamishia wodi ya kawaida. Baadaye wakamruhusu, akawa anachoma sindano. Alipotoka hospitali ilikuwa 11 sukari, ikaendelea inapanda mpaka 19, lakini
Baadaye ukamshawishi kuja hapa kanisani.
akawa anasikiliza sasa kwenye YouTube na akawa anakuja hapa, nikamshauri akaja hapa.
Namuona Mungu ameiondoa kabisa, sasa hivi iko nomo kabisa.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki baba, hali isirudi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. I bless you.
Ninawabariki na neema ya Mungu ikawe pamoja na mpe Yesu makofi.
May the grace of God be with you. Clap for Jesus.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ernest Chiwanga, ni mshirika wa mahali hapa. Mimi napenda kutoa shukurani kwa Mungu kwa kuniondolea kitu ambacho kilinisumbua kwa miaka mingi sana. Ni kama miaka 8 au 10. Nilikuwa nikitoka nyumbani na gari, siku hiyo haiishi. Nitakamatwa na trafiki, nitapigwa faini, yani kwa siku naweza nikapigwa faini hata 2, 60,000, 30,000, yani kila siku haikosi. Mpaka mahali nilipokuwa naenda kulipa, huyo bwana anaitwa Danford hapo jirani yangu akawa anasema, kila nikienda anasema, "Ase, una mkeka mwingine? Umekuja na mkeka mwingine?" Kwa hiyo ilikuwa yani ni kama mtu ninaicheza ile michezo ya kubeti. Kila siku sikosi faini ya traffic. Na kitu ambacho nilikuwa nimewekewa, nikiwaona traffic, yani ninapata mshituko mpaka na jasho linakuwa linanitoka bila sababu yoyote. Na hata kama kuna magari 100 yako mbele yangu, yatapita yote, lakini traffic atakuja kusimama katikati ya barabara, atasema gari hili weka hapa. Na likishawekwa hapo, nikiambiwa haya washa indicator, nikiwasha indicator haziwaki, na zilikuwa zinawaka. Anasema njoo uangalie, indicator huna. Anaambia zinawaka, anasema njoo uangalie. Nikienda kuangalia haziwaki, na zilikuwa zinawaka kabisa. Kwa hiyo nilikuwa yani hiyo roho inanifuatilia, siendi mahali popote, mpaka ikafikia mahali sasa nikawa nawachukia trafiki vibaya mno. Kwa hiyo nikienda mfano nikisimamishwa mahali, yani ile hasira ikinipanda, yule trafiki akisimama katikati ya barabara anasema huyu sasa namgonga kabisa huyu. Wanakimbia, mimi napita sisimami. Ikafikia mahali nikawa sisimami tena. Kwa hiyo nikienda kama Moshi, kama nikienda kwa kawaida tu niende kama watu wengine wanavyoenda, naweza nikapigwa faini hata 3. Kila mahali naweza nikapigwa Arusha, wakanambia hapo umeenda spidi ya 53. Naambia 53 na 50 si ni hapa na hapa tu. Yaani hiyo ndio ya kunisimamisha hapa. Anaambia 53, gari namba, faini. Nikienda Himo, eti Himo hapa katikati na kwenyewe napigwa hiyo hiyo, naambiwa 53. Nikienda Moshi naambia sasa hiyo 53 inawezekanaje? Naambia hebu angalia hizi faini receipt ninazo mbili hapa. Zote zina 53. Sasa mimi niwaaminije? Akasema hakuna, hiyo lazima tukuandikie. Sasa ikafika mahali siku moja trafiki wakawa wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja anasema mwache aende, mwingine anasema hapana, namwandikia. Ambia si amekuonesha hizo zingine ameandikiwa? Anasema namwandikia, simwachi. Kwa hiyo ikawa sasa imefika mahali nikitoka kama nakwenda Moshi, naweza nikatumia nusu saa kutoka Arusha mpaka Moshi. Sisimami mahali popote. Hata trafiki anisimamishe, nakwenda mwendo wa spidi 120, 100, sisimami mahali. Hata nikisimama faini nitaandikiwa tu. Na mfano nikienda Dodoma, Dodoma nilikuwa naenda kwa muda wa masaa 2.5 au 3. Sisimami mahali popote. Kwa hiyo yani hayo ndio yakawa maisha yangu, nikienda Mwanza, nikienda wapi. Sasa baadaye nikaja kugundua, nikawa nikinyang'anywa ile leseni kabla hizi mashine hazijaja. Nikinyang'anywa ile leseni nitaendesha gari, hata nikisimamishwa ile hasira inakuwa haipo. Yaani nakuwa mtu huru kabisa, lakini nilikuja kugundua baadaye sana. Sasa baada ya kuja kugundua hicho kitu, siku moja nikaenda kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, leo nimekuja na hii leseni yangu. Mchungaji akaomba, akasema hii leseni imefungwa na roho ya ufilisi. Kwa hiyo askofu akiita watu wenye magonjwa sugu, toka na hiyo leseni yako. Kwa hiyo sikio nikatoka nikawa nimeishika hapa. Askofu akaishika, akaomba. Toka siku hiyo, sasa hivi na miaka kama 5, faini niliyopigwa labda ni moja. Kile kitu kilitoweka kabisa, na wale trafiki nikawa nikiona ule hofu ndio kwa nayo nikawa sina tena. Na kitu cha kustaajabisha, Jumatatu yake baada ya kutoka kanisani, nakumbuka tulikuwa Ngaramtoni, baada ya kutoka kanisani, trafiki wa kwanza niliyokutana nao akasimama akasema, "Aisee, habari bana, leo naona umebadilisha na gari." Nikamwambia, lakini gari ilikuwa ni ile ile, lakini ananiambia umebadilisha gari. Kwa hiyo sasa hapo yani kaanza kuja mambo mengi, kumbe gari nilikuwa naendesha kumbe haikuwa ya kwangu.
Labda kuna gari nyingine nilikuwa, yani nilikuwa sijui hata nikuelezeje, nilikuwa sikatizi mahali. Na mke wangu ameshanitoa pale lock up, nimeshaenda mara kadhaa. Maana ilifika mahali sasa sikubali, maana mimi kila mahali naonewa, yani traffic akinisimamisha hayaishi, anaenda kuishia polisi. Na ninawekwa lock up. Nakaa lock up anakuja kunitoa. Nakaa lock mpaka ikafika mahali nikasema sasa atakayenisimamisha hapa namgonga kabisa. Kwa hiyo ilikuwa yani hayo ndo maisha yangu. Lakini baada ya hayo maombi hicho kitu kimeisha. Na advertise ya kwanza kulikuwa na safari ya kwenda Morogoro. Nilitoka hapa nikaenda Dodoma. Huku njiani kote nilikokuwa nasimamishwa, nasimamishwa, wananisalimia tu, wananiacha. Nikafika Dodoma, nikaenda Morogoro, nikarudi, sijasimamishwa mahali popote wala sijapigwa faini yoyote na mpaka leo. Hicho tu.
Kuna watu wengi wanaonewa shughuli zao namna hii. Watu wengi wamenenewa mikosi. Ukinenewa mkosi ni kitu kibaya sana. Unaweza kanenewa mkosi kwenye biashara yako, kanenewa mkosi kwenye leseni, kanenewa mkosi kwenye ofisi, kwenye shule, kanenewa mkosi. Mikosi. Mikosi ni spirit, ni roho. Usifikiri mkosi tu umebandikwa kitu hivi, ni roho inakufuatilia. Na watu wengi wameonewa kwa njia hiyo. Saa hii unafunguliwa, unaondolewa huo mkosi. Wengine wana mkosi wa kupata ajali, wengine wana mkosi wa kuumwa, wengine mkosi wa kukataliwa, wengine mkosi wa kutokuolewa, wengine mkosi. Sema mkosi uondoke kwangu. Ukinenewa mikosi hautafika mahali unataka, hata kama ni biashara. Mikosi ni roho anayekabidhiwa mtu, anakuwa kama mdhamini wako. Unatembea wewe unafikiri uko peke yako, una roho inakuwa kama mdhamini wako, haitoki kwa sababu ina agano. Na watu wengi wanaumia sana. Hata kama unatafuta jema kwa watu, hutaonekana na jema. Katika jina la Yesu Kristo nafuta huo mkosi, uwe ni wa magonjwa, uwe wa kukataliwa, uwe wa biashara. Ukinenewa mkosi ama umetupiwa mkosi kwenye familia, watoto wako uliowazaa watasimama, watakutukana. Watoto wako wakikuangalia namna hii wanaona kituko, watakutukana. Unabaki unatetemeka namna hii. Mkosi ni roho kama mdhamini. Unabaki kusema watoto hawa nimewapa nini, nimewakosea nini? Na wao wakikuangalia wakasema huyu ni wa nini? Yaani wanakuona kitu kingine. Kumbuka huyu baba ameshuhudia, anasema alileta hiyo leseni, nikaishika nikamwombea, mkosi ukaondoka. Alipofunguliwa hapa, kutoka hapo anasema kesho yake, sijui kesho kutwa yake, akakutana na traffic wale wale waliokuwa wanamkamata, wanaambia naona leo naendesha gari mpya. Wao ukitupiwa mkosi, ile roho inatangulia mbele yao, wanaona kitu kingine juu yako. Kutoka sasa navua kila kitu kilichotangulia mbele yako. Navua kila kitu ulichotangulizwa mbele yako. Navua mikosi iliyotangulizwa mbele yako. Navua laana iliyonenwa na mkosi mbele yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out! Wengine wana mkosi wa kutokushika uchumi, pesa. Lakini pesa ukishika namna hii hujui imeyeyukia wapi. Mkosi. Na ukikutana na mtu amevaa vizuri, amekaa vizuri, anachangamka na anafanya kazi, lakini kama una roho iliyoachiliwa inaitwa mkosi, hata ufanye nini? Wengine wameachiwa mkosi, hata hutaki kuzaa utabandikwa mimba tu. Hata kama ufanye nini, ujilinde namna gani, huo mkosi kuliko hata ukijilinda watakubaka. Yaani itatokea kitu tu, na wakikufanya namna hiyo una mimba. Mkosi. Come out! Kutoka leo na kutenga na roho ya mkosi, na naachilia baraka, naachilia kibali, ukang'ae kama ninavyong'aa jua, kama ninavyong'aa nyota, nawe ukang'ae. Na kila mtu anapokuona awe na mvuto wa kukupenda, na ndipo baraka zinazoweza kukufuata.
Na ndilo neno la Mungu nasema, uwe na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja na aseme amina. Mtu mmoja na aseme imekuwa.